Sikutaka kueleza ili kwa simu. Unajua Ijumaa iliyopita tumepata barua ya kunisimamisha kazi. Kuna vile walitambua kwamba nilitumia fake documents kupata kazi yenyewe. Alafu sasa kuharibu zaidi, wazungu wa kampuni wamekuja kwa kampuni yetu juzi. Wakasema ati mimi nitoe speech on behalf ya kampuni. Kiingereza, mimi na Kiingereza wapi na wapi? Hii sikusoma mimi. Hizi akili zangu hizi ni za kununua.
Oh my God.
Na sasa siku ya kuleta posa imefika. Tutafanyaje? Na vile babangu anapenda pesa sijui kama nini. Kwanza aliposikia mpenzi wangu ni meneja, alitaka nikupeleke nyumbani mbio mbio. Lakini sasa akisikia ati umefutwa kazi, hata kubali hata unikaribie. Nilionea kwa dadangu mkubwa. Pia yeye mpenzi wake alimpata haya haya aliyokupata. Alafu akafanya makosa akakuja kutusalimu kama baba ameshapata habari kuwa amefutwa kazi. Usitake jua alifukuzwa kama mbwa msikitini.
Aha. Nimejua vile nitafanya. Kesho nakuja nyumbani kwenu.
Uko sure?
Niko sure. Kesho nisubiri nyumbani. Nitatumia hizi akili zangu nilizonunua na babako hataniweza.
Sawa.
Sawa, wewe nisubiri kesho nyumbani.
Karibu ndani. Karibu kiti.
Young man, young man, wewe ni nani na kilichokuleta huko ni nini?
Samahani mgeni, babake Tina anakuuliza swali.
Oh, sorry. Nimeleta posa.
Posa?
Ndio wazee wangu. Nataka kwa haka kasupu kangu nikapeleke Chwele. Kakule minofu ya mikia ya kondoo kanenepe mashavu kweli kweli. Afya.
Maiwe makubwa.
Kijana, brain yako iko na akili yote kweli? Unataka nikuoseshe binti yangu na huko unatafuna Big G? Huko ni kukosa heshima kijana, eh?
Na kwanza wewe ulivyo hivyo, ulioga lini mara ya mwisho?
Sikumbuki. Lakini sikuja huko kuoga. Kwa hivyo sabuni yenu iko safety kabisa. Nilivyokuwa nimeeleza awali kwamba nilikuwa
Kwanza tema hiyo Big G ndio niongeleshe. Huko ni kukosa heshima.
Nianza tu kutafuna Big G wakati nimelewa kama kuvuta vitu vyangu.
Mako. Pia unalewa na kuvuta hivyo vitu unavyovuta. Na unataka nikuozeshe binti yangu kijana?
Nilianza kulewa na kuvuta mamoshi yangu wakati nimeanza kuingia club tu.
Maiwe.
You club too?
Sorry Dad, can I explain something please?
You children, stand up your mouth. Ni wewe umefanya huyu mtu ajabu kuingia hapa and you are there speaking quiet and I can explain. Explain me Tina.
Kwanza toka hapo ingia kwa bedroom yako.
Ngoja tu wazee, tutamaliza haya maneno kama akiwa tu hapa. Najua tutaelewana tu.
Binti yangu hawezi akolewa kwa mtu mlevi na mraibu wa klabu kama wewe.
Nilianza mambo ya clubbing tu baada ya kutoka jela.
Hata umewahi kuwa jela? Maiwe, akanoka ukia. Kwa hiyo wewe ni criminal.
I'm sorry madam. Nilipelekwa jela baada ya kuua mtu.
Hata umewahi kuwa muuaji, unataka nikoseshe binti yangu?
Nilitokana tu na hasira. Alikuwa jamaa mwingine ambaye alinikataza kuoa binti yake, ndipo nikaamua kumuua.
You are highly welcome my son. Huna makosa yoyote. In fact, you are on the right track, sir. Actually, you are the right man for my daughter. Good night in my house and Merry Christmas. Happy New Year, man. Happy New Year. Madaraka Day. No problem. No problem. Madaraka Day. Tina! Tina!
Yes,
Kuja enda na sir, here, You are sir.
Nyie mbaki salama.
Welcome.
Sasa hizo nimewaachia.
Easter Monday. Easter good.
Hizo weekend nimewaachia.
Easter Monday.
Mlale salama.
Chai. Mako mako. Bana bakhurera binani munju.
Vindu shina.
Bintu shine bina. Bebe bebe. Asante kwa kutazama komedi yetu. Please subscribe kwa channel.